Hongera sana mzee.
Baba, tutakukumbuka kwa yale mengi makuu uliyotutendea. Baba, tutakukumbuka kwa yale mengi makuu uliyotutendea.
Yeah, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais wa awamu ya tatu marehemu sasa, tutamkumbuka kwa mengi, lakini moja kubwa ni kwamba ameondoka na kama mzee, lakini ameiacha Tanzania ikiwa salama na iko kwenye mikono ya rais wetu wa sasa Magufuli, ambaye rais yeye mwenyewe Magufuli anasema Mkapa ndiye anayejua alikomtoa na pengine asingekuwa rais. Kwa hiyo tunaamini Mkapa ameondoka, lakini anaiacha Tanzania ikiwa kwenye mikono ya Magufuli na ikiwa salama.
Kwaya, kama mko tayari, tunaomba muendelee kutumbuiza nyimbo mbalimbali za maombolezo.
Tutamkumbuka Mkapa kama mtu wa reform, mtu aliyebadilisha utumishi wa umma kuwa wenye nidhamu, lakini utumishi wa umma kuwa ule ambao unaheshimika.
Tutakuwa tukipokezana kikundi baada ya kikundi kingine.
Wakati wa Mkapa ndipo ambapo serikali iliingia kwenye kuheshimika zaidi, kwa sababu tulikuwa tumepita katika kipindi cha awamu ya pili ambacho msukumo na upepo wa dunia wa utandawazi, lakini pia sekta ya binafsi ikishika hatamu za uchumi, na kwa hiyo ilikuwa hali ya nguvu ya serikali zinazidi kushuka chini. Lakini kipindi cha Mkapa ndipo ambapo serikali irudi kwenye kuheshimika zaidi. Lakini pia tutamkumbuka Mkapa kama mtu aliyeiweka Tanzania katika ramani kubwa ya kidiplomasia, kwa sababu tukumbuke kwamba Mwalimu Nyerere aliiweka Tanzania juu katika diplomasia ya dunia, lakini ni Mkapa ambaye alikuwa na uzoefu mkubwa na mtaalamu wa masuala ya diplomasia, lakini pia mwanahabari gwiji nguli ambaye kwa kweli alirudisha Tanzania katika diplomasia ya dunia, na tunakumbuka mchango wake mkubwa katika SADC na katika Jumuiya ya Afrika Mashariki katika hatua za kuirudisha tena. Lakini pia tutakumbuka sana Mkapa kwa mawazo yake ya uwazi na ukweli. Mzee wa uwazi na ukweli tutamkumbuka sana. Kwa hiyo Mkapa anaiacha Tanzania ikiwa salama, na tunaamini Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia na kuenzi mchango wake. Tuendelee kushikamana, kushirikiana na kuilea na kuitunza Tanzania yetu kwa ajili ya ustawi wa watoto wa Tanzania wa leo na wa kesho.
Kutufikisha kwenye uchumi wa kati. Uliinua michezo.